Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu al-Habib al-Mustafa fi hadithihi sharif an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam idha jaa Ramadan futihat abwabul janna wa ghulliqat abwabun nar wa suffidat ash-shayatin. Sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni moja katika mwezi au ni moja katika nguzo za Kiislamu. Muislamu balighun aqil lazima autambue mwezi kama huu, na kutambua kwenyewe ni kule kusimamisha nguzo yenyewe ya kufunga mwezi mtukufu, aidha siku 29 au 30. Kila balighun aqil mwenye siha kamili ni lazima autambue mwezi kama huu. Na mmoja katika miezi bora ambayo kwamba ubora wake ni hii hadithi tuloisema. Mwenyezi Mungu ana miezi mitukufu aloichagua, ile miezi mitukufu mbali, lakini mwezi wa Ramadhani kutokana na hadithi hii imeshinda mpaka ile miezi mitukufu kwa fadhila ambayo kwamba ni hii hadithi. Mtume sallallahu alayhi wasallam yasema, idha jaa Ramadhan, pindi mwezi mtukufu wa Ramadhani utakapoingia tarehe 1, ule usiku wake, kuna mambo matatu Mwenyezi Mungu yayafanya. Kuna kheri tatu ambazo kwamba Mwenyezi Mungu ni zawadi watupatia sisi. Ya kwanza asema futihat abwabul janna, yuaifungua milango ya pepo haifungwi. Wa ghuliqat abwabu nar, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwaifunga milango ya moto. Wasufidatu shayatin, na mashaitani Mwenyezi Mungu yuwaifunga. Haya mambo matatu ambayo kwamba hayapatikani katika miezi mingine 11 isipokuwa katika mwezi wa Ramadhani. Hii ni kuthibitisha kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ni very special kwetu sisi na kwa Allah Jalla Jalaluhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lengo kubwa alituumba sisi binadamu si lengine isipokuwa wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tumeumbwa si lengine lolote isipokuwa ni sisi kujiandaa na ibada. Sisi Mwenyezi Mungu ametuumba tufanye ibada tu, yale ya kutafuta riziki pia twayatafuta riziki kulingana na dini inavyotufundisha. Ndiposa ukaona kule kutafuta riziki na kwenda kazini imekuwa ni ibada. Na itakuwa kwa nini imekuwa ni ibada? Imekuwa ni ibada kwa sababu tuitafute ile riziki kwa lengo zuri. Riziki iwe ni halali, biashara iwe ni halali, kukopa kwako kuwe ni halali, ndio ni ibada. Ile kazi imeingia kwenye yale aya ya kwamba tumeumbwa sisi si lengine isipokuwa ni ibada. Sasa hata wewe ikiwa fanya kazi, waifanya kazi kupitia njia za kiibada. Sasa Mwenyezi Mungu baada ya kutuletea hii ibada, kisha Allah huyu huyu Jalla Jalalu akatuwekea na sheitani. Huyu sheitani kazi yake kubwa Ni kututatiza sisi binadamu tusifanye ibada. Sasa angalia kuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni very special kwetu sisi. Twatakiwa kwanza tuutambue ule mwezi wenyewe ni special, ni muhimu katika maisha yetu. Kabla ya kuangalia twatakiwa tufanye nini ndani ya mwezi wa Ramadhani, saumu je yavundika, nguzo za saumu, tusiangalie hapo. Kwanza ujue ule utukufu wa mwezi wa Ramadhani wenyewe ni kwamba ni tofauti na miezi mengine yoyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa uwazi kwamba sisi ametumba si lengine isipokuwa ni ibada. Kisha huko akatuwekea Ibilisi. Ibilisi kazi yake kubwa ni kuhakikisha sisi tusifanye ibada. Sasa angalia kile kipimo cha miezi 11. Kipimo cha miezi 11 sisi twavutana na sheitani. Sheitani huku yakuvuta uzini, huku mtume yuwatuvuta tuoe. Kinyume cha zinaa, yule mwanamke au mwanamume muoane. Sasa sheitani akuonesha kwamba zinaa ndiyo tamu, huku kuoana ni shida na ni dhiki, ni matatizo. Mvutano unapatikana katika miezi 11. Sheitani wakutatiza mimi na wewe, sheitani watusumbua mimi na wewe, si lengine isipokuwa yuwataka tumuasi Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mahaba ya kutupenda sisi akatuwekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani mtafanya kitu kimoja kwa huyu sheitani ambacho kwamba kitaleta natija ya miezi 11. Angalia Mtume atuambia nini kwenye hadithi. Jambo la tatu analotuambia katika kheri zinazopatikana, katika mazuri yanayopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni sufidat shayatin, mashaitani Mwenyezi Mungu yafunga. Hapa tupata faida gani sisi leo? Ikiwa si Ramadhani, sheitani yuko wazi. Kesho Ramadhani, sheitani amfungwa. Ndio kuna tofauti gani? Naam, ndani ya ule sheitani kufungwa, ule mvuto, ile tashwishi, kule kusumbuliwa na sheitani kufanya maasiya, ile percentage yake itakuja chini. Tuelewane kitu kimoja, sheitani kameumbwa au sheitani amejitolea kutupoteza mimi na wewe. Sasa tutukue mfano wa hii saumu, ikiwa si ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, baina yako wewe na sheitani. Ni sunna kufunga Jumatatu, na ni sunna kufunga Alhamisi, na ni sunna kufunga Ayyamul Bidh, tarehe 13, tarehe 14 na tarehe 15 za Kiislamu, za muandamo wa mwezi. Sheitani ikifika Jumatatu atakushawishi wewe usifunge. Sheitani ikifika Alhamisi atakushawishi wewe usifunge. Ndiyo kazi yake sheitani, kutushawishi mimi na wewe tusifunge. Na huenda mwingine akawa ameinuka mwenyewe anatia saumu toka jana, kwa atafunga Jumatatu sunna, atafunga Alhamisi sunna, atafunga Ayyamul Bidh sunna, akute asubuhi amepambazukiwa ansahau kabisa, kwa sababu Jumamosi ankula, Jumapili ankula, Jumatatu ameamka ameona kama kawaida yuendelea kula. Shetani atamsahaulisha, atakula. Lakini kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani iko tofauti. Mwenyezi Mungu amemfunga yule shetani special kwetu sisi, ili kutupa sisi spiritual power au spiritual moral power. Kiruhania tutakuwa na nguvu ambayo kwamba nguvu yenyewe inatupa morali ya kufanya mema, ambayo kwamba mwezi wa Muharram, mwezi wa Shaabani, mwezi wa Rajab, mwezi wa Dhulqaada, mwezi wa Dhulhijja. Yote hiyo hayapatikani. Utakuta hata Arafa watu wako kwenye hija, tarehe wako kwenye hija, hija yenyewe wako kwenye viwanja vya Arafa. Ndani ya viwanja vya Arafa shetani hakufungwa. Utaona wapigana naye pale pale kwenye kiwanja cha Arafa, wapigana na shetani. Shetani akwambia sengenya, wewe hutaki kusengenya, wavutana naye. Na Mwenyezi Mungu hakumfunga siku kama ile yule shetani, lakini Mwenyezi Mungu amemfunga Ramadhani ili ile mwezi mtukufu wa Ramadhani itakava 11 month, miezi ya 11 yale alikuwa akipigana na shetani. Ni maana binadamu au Muislamu ukapata mwezi mtukufu wa Ramadhani katika maishani mwako na ukauthamini, ukafunga sawa sawa, ukafanya ibada sawa sawa, moja kwa moja mwezi mmoja wa Ramadhani wamtosha mtu kumfanya akaingia peponi. Hatujaingia kwenye ghulikat abwabul janna, ghulikat abwabun nar, futihat abwabul janna, hizi mbili bado. Sisi tuko kwenye masala ya sufidat shayatin, wale mashaitani kufungwa. Mashaitani wakifungwa tupata faida gani? Utakuta ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kule kufungwa sheitani, madhambi yanayofanywa na Waislamu yanapungua, reti yake inakuja chini. Na usiangalie kwa jumla, jiangalie mimi na wewe tu. Pale kipindi cha asubuhi mpaka magharibi kufungua saumu yako twafuturu, angalia kile kipindi cha mchana, utakuta madhambi unayoyafanya ni mangapi. Na siku ambayo kwamba si Ramadhani, utajiona madhambi ya siku isiyokuwa Ramadhani ni mingi kuliko huku nyuma, kuliko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa sababu gani? Ile saumu ni bulletproof. Saumu ni kinga. Asaumu junna, saumu ni kinga ya kukinga wewe usifanye madhambi. Shahwa automatically ukifunga wewe, ile rate ya shahwa inapungua. Kuiba kwako kunapungua, kusengenya kwako kunapungua, kusema urongo kwako kunapungua, shahwa za zinaa zinapungua. Wewe ikiwa uko kwenye saumu, mwanamke amepita amevaa vibaya, au mwanamke wamwangalia mwanamume, utakuta ile shahwa yake imepungua. Si kama wewe ikiwa uko nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa sababu gani? Ule sheitani ikiwa yeye ndo anayekushawishi ukataka kuzini, leo hayuko, ni maana wapigana na nafsi yako. Sasa utayari ule mzigo umepunguziwa na Mwenyezi Mungu, wewe mguu mmoja uko tayari peponi, mguu mmoja uko nje. Ni kufanya juhudi tu ya ule mguu wa pili uingie kwenye rehema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kule kufungwa na shetani twapata faida ya kwamba ile wapata moral, spiritual moral power ambayo kwamba huwezi kuipata mahali kwengine. Na wewe angalia, utakuta kuna energy drink. Energy drink utakunywa sijui Red Bull itakufanya wewe, sijui Viagra zitakufanya wewe. Hizi ni energy tablets ambazo kwamba zitakufanya wewe kukupa nguvu ya kufanya tendo la ngono, na huku nao inakupa nguvu wewe ya kufanya maasia. Kuna energy drink, monster drink hizo, wewe ukinywa uko tayari kufanya maasia time yoyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye akatupa energy drink yetu ni sufidat shayatin, au ni huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ule mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiingia, automatically wewe una power moja ya kukufanya wewe ufanye ibada. Nitakupa mifano mitatu au miwili. Mwezi mtukufu wa Ramadhani hakuna darasa yoyote kwenye msikiti inayofanywa baada ya swala dhuhuri, kwa urefu au kwa ufupi. Pengine labda ni emergency, imamu atainuka aseme jamaa, kuna mtu hapa amekuja na shida ataka kusaidiwa, lakini darasa kamili baada ya swala dhuhuri katika miji yetu hii haiwezekani.
Hakuna. Lakini kwa nini yapatikana mwezi mtukufu Ramadhani? Na wewe katika mwezi usiokuwa Ramadhani ukaleta darsa baada ya salatu dhuhri, watu watatoka na excuse kubwa. Watu watakaoitoa watakwambia, bwana, twaenda zetu kula cha lunch, bwana, kazini twatakiwa. Lakini mwezi mtukufu Ramadhani watu wametulia. Salatu dhuhri, ukisha kumaliza kuswali dhuhri, mtu imamu au ustadhi au shekhe ainuke atoe darsa na watu watulie. Ile spiritual moral power mtu anayo ya kusikiza, na watu watasikiza darsa mpaka amalizike. Darsa pengine litakuwa la tafsiri al-Quran, kisha kuna shekhe mwingine atoa darsa ira, mwingine atoa darsa la kawaida. Yani kila mtu ustadhi wanne watano, kila mtu kwa somo lake na yuatoa darsa na watu wanasikia raha na kila mtu ametulia. Angalia spiritual moral power Muislamu alionayo kwenye ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wa kusoma Qur'ani. Mfano wa pili, angalia katika kusoma Qur'ani miezi 12, kuna baadhi ya watu inaweza kupita miezi 12 hashiki mswahafu. Miezi 12 kani jamaa hashiki mswahafu, na akishika pengine atasoma Qur'ani asinzie, asome aya mbili tatu asinzie. Lakini kwa nini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani una morali wa kusoma Qur'ani? Ni kwa sababu sheitani amefungwa. Sasa una spiritual moral power ya kukufanya wewe ushike ule mswahafu na usome. Baada ya kutoka darasani au ndani ya darasa, waweza ukampata mtu amekaa kipembeni yuwasoma Qur'ani, huku yuwasikiza darasa, huku yuwasoma Qur'ani, huku yuwasikiza darasa. Ile morali alionao, ibada mbili kwa wakati mmoja mtu anaweza kuifanya, lakini kwa siku nyingine huwezi. Watu hawana time kwa siku nyingine, lakini Ramadhani inakuja ukamwona mtu ana time, ukamwona mtu ametulia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na si lengine ni lile kufungwa kwa ule shetani. Angalia ibada ya salatu tarawih. Tumetoa mfano wa swala wa kusoma Qur'an, tumetoa mfano wa madarasa, tumetoa mfano mwingine wa salatu tarawih. Ni swala ya raka 20 uweze kuisimama ndani ya msikiti, ambapo kwamba waswala kama ile au waswali nyumbani, waswali raka 20 moja kwa moja. Hizi ni swala huwezi kuswali siku au miezi isiyokuwa ya Ramadhani. Katika miezi 11 uinuke uswali raka 20, baada ya 20 wasoma dua, baada ya dua wainuka tena uswali. Ni kinyume sana, yani haiwezekani. Kwa sababu gani? Sheitani watutia dhiki, waona wakati mdogo, waona ni masaa 24 madogo, lakini ikifika mwezi mtukufu wa Ramadhani yale masaa wayaona marefu kiasi cha kwamba waona kwamba haya masaa mimi hayanitoshi, natamani raka 20 tuongeze tena 30. Yote haya yanakuja, au ile pawa uliokuwa nayo na unayo ya kiibada, basi patiliza. Enyi munaokimbilia kufanya mambo ya kheri, basi mwezi wa kheri ni huu wa Ramadhani. Na enyi ambao kwamba munaofanya maasia, basi si Ramadhani, si mwezi wa maasia, ni mwezi wa ibada. Tujikuzeni au tulipizeni kisasi kwa sheitani, yani revenge. Ramadhani ni mwezi mmoja, lakini twachukua revenge ya miezi 11, sheitani alotughuri, sheitani alotupoteza, sheitani alotusumbua. Huu ni mwezi au mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa istighfar, ni mwezi wa kujikuza, plan, kuwa na mipangilio, kuwa na timetable kamili ya masaa 24 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wewe na familia yako, wewe na jamaa zako, wewe na marafiki zako, uwe utapanga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mwezi wa kufanya ibada. Hata kwa matajiri, siku zote Mwenyezi Mungu atuambia tutoe sadaka, lakini utakuta miezi ya Ramadhani, kwa nini matajiri wanatoa zaka sana? Kwa nini wanatoa sadaka sana? Kwa nini twasikitikiana sana? Ukaona nyumba hii watu wa chakula mpatia hii huyu, wakati mwezi usiokuwa Ramadhani hata yule mwanamke anapopika chakula hamkumbuki jirani yake.
Kwa sababu sheitani ndio anayetushawishi tusiwakumbuke majirani. Lakini wakati wa Ramadhani shetani amfunga, utamkuta mama automatically chakula kidogo, lakini wakumbuka, nimpelekee maskini mwenzangu, nimpelekee jirani mwenzangu. Atachukua chakula atakipeleka, na yule naye atamrudishia chakula. Haya hayapatikani isipokuwa mwezi wa Ramadhani, ambapo kwamba hili ni sababu ya kufungulia shetani. Shetani akifunguliwa hatujuani tena. Leo ukiangalia misikitini utakuta kila mtu magharibi analeta chakula chake, anatoka na chakula nyumbani anakileta msikitini. Kwa sababu gani? Twafungua mwadhini na wenzangu na Muislamu mwenzangu. Kwani siku ya Jumatatu kufunguliwa hatufungi somo ya sunna, Alhamisi hatufungi somo ya sunna. Kwa nini hatuleti chakula msikitini? Kwa sababu shetani ndio anaituvuta. Lakini ikifika mwezi wa Ramadhani, ile natija ya kufunga shetani, tunapata spiritual moral power ya kufanya ibada. Kwa hivyo jipange, mwezi wa Ramadhani usikupite bila wewe kusamehewa, bila wewe kuprogress ibada zako ambazo kwamba zitakava ile miezi ya 12 au miezi 11 tulioiwata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.